Mimi na Rais Museveni kujenga bomba kutoka Hoima kwenda Tanga, the longest heated duniani. Yako mambo ambayo tulisacrifice. Ilibidi baadhi ya Tanzania tupeleke bungeni kupunguza baadhi ya kodi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Na leo nataka niwape siri moja. Nilikuwa namuuliza Mzee Museveni, mbona unachelewesha hili bomba? Kwa sababu ya kodi ya huko ambayo umekataa kuikubali. Kodi yenyewe ni dola 600, wakati utakuwa unatengeneza bilioni 800 USA dola, bilioni 80 USA dola. Sacrifice hii kodi kidogo, ucreate employment na utapata fedha for a long time. Watu wako wa TRA wasikucheleweshe. Ni TRA au ni nini ile ya Uganda inaitwaje? Inaitwaje? Uganda Revenue Authority. Wasikucheleweshe mzee. Sisi tulitaka hiyo pipeline iitwe Kaguta Pipeline siku tunapofungua. Wanakuchelewesha. Nikamtolea mfano, mimi nilipoingia madarakani, simfundishi mzee, lakini nilipoingia madarakani nimebadilisha makamishna general. Sio swala la kujidai, lakini ni baya, watano for 3.5 years. Nikamwambia wewe umemng'ang'ania wa nini huko? We are supposed to move. Katika biashara huwezi ukapata super profit. Is sharing and giving. You have to lose a little so that you gain more. Nimeona nilizungumze hili kwa sababu mimi hili linaniuma. Tulibidi tupeleke mabadiliko ya sheria ya kodi bungeni kwa ajili ya kuaccommodate kodi na hili bomba lijengwe. Watu wameshaanza kuwa employed wanayofanya feasibility study na kuonyesha bomba linapita wapi. Sisi Tanzania mikoa 8 itafaidika na hili bomba. Bomba likishaanza collection ya revenue ya Uganda, Uganda itakuwa kwa takwimu za assessment future itakuwa ndio inaongoza katika uchumi katika Afrika. Kwa nini ucheleweshe na watendaji bureaucrats? Mzee, inawezekana umekuwa mpole kabla ya wakati ule ulipokuwa ukapigana ulikuwa mkali. Sasa uongeze ongeze ukali kidogo kwenye hili. Idadi ya watu watakaopata employment ni more than 20,000. Sisi politician ni lazima tu create employment kwa watu wetu. Kwa hiyo bomba hili halitakiwi kucheleweshwa. No matter sababu ni za wawekezaji, lakini we must accommodate them so that the business should start quickly. Kwa hiyo nimeona nilizungumze hili, sitaki niwe mnafiki. Nilimueleza mzee wangu na ninyi nawaeleza watendaji. I wish watendaji hawa wangehamia Tanzania, Watanzania wakaenda Uganda, ni dili nao kidogo angalau kwa mwezi mmoja. Uganda oye! Tanzania oye! Uganda oye! Nimeona nilizungumza hili ndugu zangu wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ni risk taker, na ndiyo maana wanafanikiwa katika biashara. Wafanyabiashara wangefanya kama sisi serikalini tunavyofanya, pasingekuwa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara, they are always after movement. They just want to see the results. Sisi watendaji serikali, we don't care kwa sababu we always get our salary.
Mfanyabiashara asipo move, asipopata profit, even a margin, maana yake ni kufeli, kwa sababu anahitaji kulipa mishahara wafanyakazi wake, anatakiwa kulipa kwenye mabenki and so on. Lakini sisi watendaji wa serikali, we don't care, mshahara upo, hata kama hatukusanye kodi, hata kama maendeleo haya move, we don't care. Sasa ndio maana nimelizungumza hili, watendaji wote wa serikali ndani ya Uganda na ndani ya Tanzania ni lazima tufacilitate miradi ambayo ita create employment. Ni lazima tufacilitate miradi ambayo itajenga nguvu kwa wafanyabiashara wetu kufanya business. That's what we need. Ndugu zangu,